Katika hali ya kustaajabisha, mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70 ameripotiwa kufariki katika eneo hili la Chakula Bora, kata ya Manzese, wilayani Ubungo, jijini Dar es Salaam, baada ya kujinyonga hadi kufa chooni. Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea, lakini pia sababu ambazo zimepelekea, ingawaje sababu hadi sasa hazijafahamika, lakini wapo majirani ambao tumezungumza nao kuhusiana na tukio hili pamoja na mwenyekiti ambaye anaongoza mtaa huu. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Lax, na hii ni ripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Wananchi wangu walinifuata kuniambia kwamba kuna tukio limetokea la kusikitisha ambalo la mtu kujinyonga. Na kweli mimi nilikimbia haraka sana kuja hapa, na kweli nilihakikisha, niliingia chooni nikamkuta mwananchi wangu amejinyonga. Ni mtu mzima ambaye alikuwa muda mrefu anasumbuliwa na maradhi ya presha, lakini mwisho akawa kama vile haoni. Kwa hiyo mke wake anafanya kazi za ulinzi. Asubuhi amekuja kama saa 1, anaingia chumbani hamuoni mume wake. Anaingia chooni ndo namkuta tayari ameshajinyonga. Sasa hatujui alijinyonga saa ngapi, haijulikani, ila mke wake amemgundua saa 1 asubuhi. Kwa hiyo huu umati unaoona hapa na nyuso zote zikiwa zina huzuni, tumehuzunika sana. Ni tukio kubwa na la kusikitisha sana.
Labda hili ni tukio la ngapi kwa mtaa wako?
Kwa mtaa wangu, kwa tukio la kujinyonga, hili ni tukio langu la kwanza.
Labda una wito gani kwa wananchi wa mtaa huu?
Niwaambie tu wananchi wangu, sio tukio zuri sana. Kwa hiyo mtu asijichukulie maamuzi ya kujinyonga, kwa sababu mpaka dakika hatujui ni sababu gani imemfanya amejinyonga. Labda tunaweza kusema yeye amejinyonga, hatujui yani, baada ya polisi watakapokuja ndio wataeleza kitu kilichoendelea, lakini tunachoamini kwamba amejinyonga. Niwaambie tu wananchi wangu tusichukue hatua kama hizi za kujinyonga, sio nzuri sana.
Anaishi na mke wake, mke wake anafanya kazi usiku, mimi nafanya mchana. Mimi ndo ninayebaki naye hapa usiku. Kwa hiyo kukiwa na tatizo namtaarifu mke wako kuna 1 2 3. Huyu kaanza usumbufu usiku kucha. Kaanza kung'oa vitu upo nje, kang'oa mawe, kang'oa mboga, kanifungia ndani, kaanza kugonga mlango na mawe. Mimi nataka nitoke usiku niende uani, kakuta mlango umefungwa. Namuuliza kwa nini umenifungia? Akasema mimi najua nilifunga mlango wangu, kumbe nimekufungia wewe. Ndo akaja akafungua mlango. Mimi nikaenda chooni nikachukua maji nikadeki. Kakaa mlangoni kwake hapa nje hapa. Tumbo linaniuma, nisaidie, nipe maji. Nikamwambia kwa hali hiyo uliyokuwa nayo sikupi maji. Subiri niwahi kazini nimwambie mke wako awahi kurudi nyumbani. Nikamwacha kakaa hapo, kazima taa ya nje umo nje, inazima inawashwaga huko kwa ndani. Kaizima. Mimi nikaondoka. Nikaenda nikamwambia mke wake, wahi nyumbani huko hali sio nzuri. Akaja nyumbani, anafika huko anapigiwa simu. Ananiambia kajinyonga chooni. Mimi nimemwacha mzima kakaa hapo kwenye mlango wake hapo kaka asubuhi.
Tumesikia makelele, Ticha Chali rafiki yako amejinyonga. Mimi ni mwalimu nafundisha hapo jirani. Ikabidi tukimbie, hata chaki hizi bado niko. Kufika hapa nikakuta watu wamejaa hapo. Wakanizuia, usiingie, usiingie. Polisi wamesema hakuna kumgusa. Hakuna kabisa mpaka polisi wafike. Nikasema hapana, lazima nishuhudie tatizo ni nini, kuna nini. Ndio nikaingia, nikakuta mke wake analia hapo. Nikamuuliza, Bibi Petro, shida ni nini? Mmegombana na babu Petro? Hapana. Mimi ndio natoka kazini, nakuta mlango umefungwa kwa ndani. Nilipofika kwa ndani akakuta kijana mmoja akamwambia, zunguka uzunguke kule unifungulie mlango. Alipofungua mlango sasa, ndio kama alivyoeleza huyo mama. Kufungua mlango anakuta mlango wa uani uko wazi. Akaingia, alipoingia akaingia chumbani hamuoni mume wake. Kaingia upande mwingine hamuoni mume wake. Ndio kanyosha, kansi kwamba kwa kuwa yeye amekariri kwa sababu haoni vizuri. Atakuwa amenyosha barabara hii kwenda wapi chooni? Ndio akamfuata chooni. Kufika chooni akuta amening'inia. Kwa hiyo sisi tukamkuta naye, nimemkuta mimi, nimemkuta bado amening'inia. Sasa kilichomsibu mpaka akatoa maamuzi kama hayo hakuna anayejua, hatujui. Sijajua ni hasira ya maumivu ya ugonjwa muda mrefu, hatujui. Maana mke wake na mpangaji wake ukiwauliza sema hawajakoroshana wala hawajagombana.
Na katika enzi za uhai wake, pengine wakati mnaishi naye kama ndugu yako wa kiroho, alishawahi kufanya tukio lolote ambalo linafanana na hili?
Alipo kabisa, na tulikuwa tunampa jina la mzee wa mistari, maana Biblia nayo Mwanzo mpaka Ufunuo.
Kwa hiyo hata mtu anashangaa inakuwaje mzee wa mstari atoe maamuzi kama haya. Kwa hiyo sisi kama ndugu zake wa kiroho tunasikitika sana. Yaani tumesikitika sana kwamba kwa nini maamuzi magumu kama haya ayachukue, wakati sisi kama sisi watu wa kiroho, ukifa katika mfumo kama huo, ina maana umeenda kuzimu, Biblia inavyosema. Amejihukumu